Suluhu inapokosekana katika mahusiano ndipo yanapopatikana maamuzi ya nyie wawili kuweza kutengana ama kuachana kabisa. Kama tunavyojua katika mahusiano, pale mnapoachana hutokea maneno tofauti tofauti ambayo yanakuwa ni ya kashfa, na vile vile huweza kutokea maneno mengi sana ambayo yanakuwa ni maudhi, ambayo mengine yanakuwa ni kumbukumbu kubwa ambayo hautakaa ukasahau katika maisha yako. Lakini leo nitaweza kukueleza ishara ambazo ukiziona kwa ex wako ujue kabisa ex wako yupo tayari kurejeana na wewe, na ujue kabisa ex wako huyo ni kwamba tayari yale maamuzi ambaye aliyatumia mwanzoni kuweza kutengana wewe na yeye au kuweza kuachana kabisa ni tayari katika akili yake au katika mawazo yake yameshabadilika tena kutokana na changamoto ambazo amekutana nazo katika maisha, au kutokana na kule alipoenda akaona kwamba anaweza kufanya vizuri zaidi au anaweza kuwa vizuri zaidi kuliko kwako alipokuwa. Lakini utakapoona tu ishara hizi ujue kabisa huyo ex wako tayari sasa hivi yuko tayari kabisa kuweza kurejeana na wewe na yuko tayari kabisa kuweza kurudi katika maisha yako tena. Sasa ni ishara gani ambazo unaweza kuziona au zinaweza kukupitia wewe ukaweza kufahamu kabisa ishara hizi, huyu mtu sasa hivi anahitaji kabisa kurejeana na mimi? Nikuombe sana kwa wewe ambaye unatazama video yetu hii pendo kabisa kwa mara ya kwanza, uweze kufanya jambo la kiungwana, uweze kubonyeza subscribe na alama ya kengele. Hapo tayari utakuwa mwanafamilia wa makala zako pendwa kabisa kama hizi hapa, na mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Pale utakaposikiliza makala yako pendwa kabisa au kuifuatilia hadi mwisho, nadhani hautakaa ukajutia kabisa MB zako, na utakuwa ni wa kwanza kuenjoy na kujifunza jambo ambalo litakuwa limekusaidia katika maisha yako. Karibu sana na tuanze kipindi chetu pendwa kabisa, au tuanze makala yako pendwa kabisa hii hapa kwa siku ya leo, ambayo inaweza kukueleza ishara ambazo unaweza ukazigundua kwa ex wako kwamba anahitaji kurudiana na wewe au kurejeana na wewe. Karibu sana. Sehemu ya kwanza inasema ataanza kujipitisha maeneo ambayo unapendelea kuwepo mara kwa mara au mara nyingi zaidi, kwa sababu unapopendelea wewe kuwepo mara nyingi zaidi, atakuwa tu akijipitisha pitisha pale ili tu hata we uweze kumuona, na vile vile mboni zako za macho ziweze kukutana zako na zake. Basi anajua kabisa mtu huyu nikimuona, basi hisia au mawazo yale ambayo yalitokea mwanzoni yanaweza kabadilika na akaweza kabadili mawazo, tukaanza kuwa pamoja tena kama zamani. Kwa hiyo ukiona kabisa mtu ambaye ilitokea ukatengana naye au mkaachana naye, japokuwa ilitokea mkatoleana maneno machafu sana au mkatoleana kauli ambazo sio nzuri, labda huenda alisema hata katika maisha yako sitaka nirudi tena, na hata nikikutana nawe barabarani sitakusalimia, ukiniona nipishe na mimi nipite na wewe pisha, au pita kushoto na mimi nipite kulia. Hizo kauli huwa zinatokea mara nyingi sana pale mnapoudhiana au pale mnapogombana katika mahusiano. Lakini ukishaona ishara hizo, anajipitisha pitisha pale we unapopendelea kuwepo, kama ni kazini ama kama ni sehemu tu unapenda kuwepo, kama ni nyumbani unakaa sehemu fulani, basi anaweza kawa anajipitisha, basi ili uweze kumkumbuka na hisia zako vile vile ziweze kurejea tena kwake, na uweze kufanya namna moja ama nyingine muweze kurudiana. Basi ukiona ishara hizo hapo, ujue kabisa, pigia mstari kwa mtu huyo hapa, tayari kabisa yupo katika wazo la kuweza kurejeana na wewe na yupo katika mbio ya kuweza kuendelea kufanya jitihada za kuweza kurejeana na wewe. Twende katika nafasi ya pili ama sehemu ya pili tuweze kujua mtu huyu ambaye ulitengana naye, tunaweza kumuita kwa jina la kifupi ex wako. Ni ishara gani ambazo utaweza kuziona kwake kama anahitaji kurejeana na wewe? Sehemu ya pili inakwambia ataanza kuwasiliana na wewe wakati wowote au nyakati tofauti tofauti. Pale anapowasiliana na wewe anajua kabisa kwamba huyu mtu ninamkumbusha vitu fulani hivi ili aweze kukumbuka. Huenda akarudisha labda kama ni message amekutumia ama kama ni kukupigia, anaweza akapata neno lolote la faraja kutoka kwako, na lengo lake ni kuleta mazoea na wewe tena ili uweze kurudisha hisia zako na muweze kurejeana. Mfano tu anaweza akakwambia usiku mwema, yani bila tu kutarajia, ukakutana tu na message amekwambia usiku mwema, au bila kufikiria chochote unaweza kushangaa tu simu yake inaingia na akaweza kukuambia vipi za majukumu, kwema huko, pole na kazi, niliona tu nikusalimia ama nikupigia, hata hivyo nilimisi, labda nisikia sauti yako. Lakini ukianza kuona ishara kama hizo, ujue kabisa wazi, pigia mstari kwamba huyo ex wako tayari hapo na anatafuta mbinu za kuweza kurejeana na wewe, na anatafuta ni namna gani aweze kuwa karibu na wewe tena ili aweze kukurudisha katika maisha yake au mahusiano yenu.
Karibu tuendelee katika sehemu ya tatu tuweze kujua ni ishara gani zaidi ambazo unaweza kuzifahamu kwa huyo ex wako ambaye anahitaji kurejeana na wewe na amekumbuka kweli au amemisi sana lile penzi lenu ambalo mlikuwa nalo zamani lenye furaha na amani tele. Lakini ujue kabisa kwa huyo ex wako ambaye mlitoleana maneno machafu, ujue pale mtakapoachana sio kila siku atakuwa akikumbuka mabaya yako. Kuna siku ambazo atakuwa akikumbuka yale mema na yale mazuri yako, lakini siku zile ndo zile ambazo atakuwa akipitia wakati mgumu zaidi. Japokuwa katika mahusiano kuachana, unaweza kukuta kuna mwingine akisha kuacha, yani yeye karidhika kabisa kimoyo safi, ndo ameshaondoka hivyo. Lakini kwa upande wa pili, kwa yule mwingine ambaye hakutarajia kabisa kwamba mahusiano yenu yanaweza akafikia tamati, ndipo ataanza kuhangaika na kuhaha na kuweza kutafuta njia rahisi ya kuweza kurejeana na wewe. Anaweza akawa anatuma watu na kadhalika, lakini mwisho wa siku ni kwamba anatafuta suluhu tena ya kuweza kurejeana na wewe. Sehemu ya tatu anasema ataanza kutafuta nafasi ya kukutana na wewe. Yaani hiyo nafasi ya kuweza kukutana na wewe inaweza ikawa ni sehemu moja ama sehemu nyingine. Inawezekana labda katika mahusiano yenu ama katika maisha yenu mlikuwa mnapendelea labda hata kutoka kwenda kula mahali, basi hata kama atakuwa hana fedha atakuwa akienda ile sehemu mara kwa mara, nyakati zile ambazo anajua kabisa mtu wangu huyu au mtu huyu anapendelea kuwa katika mahala hii hapa au sehemu hizi hapa, ama kuulizia watu vipi ameshafika, basi na yeye anaweza kurejea, anaweza kakaa hata kiti cha pembeni, au anaweza kukusogelea kabisa mkakaa kama zamani, kama mke na mume. Lakini vile vile hisia zake zote zinakuwa zipo kwako na malengo yake yote yanakuwa kwako kuweza kuzirudisha hisia zako ili uweze kukumbuka ni yapi ambaye mliyapitia nyuma, yale ya furaha, na mwisho wa siku ujue kabisa mtu huyo, pigia mstari, anahitaji kurudi tena katika maisha yako na anahitaji kabisa kufanya jambo lolote ili muweze kurejeana. Karibu tena katika sehemu ya nne tuweze kujua ni kitu gani ama ni jambo gani hilo ambalo ex wako ama ni ishara gani anaweza kuitumia au kuifanya huyo ex wako akajua kabisa moja kwa moja asilimia buku anahitaji kurejeana na mimi, na asilimia hizo hapo gawanya kwa mara moja, unaweza kupata jibu ni kwamba yuko tayari kabisa kurejeana na wewe. Mwisho wa siku anatamani hata kesho iwepo au kesho ifike, uweze tu kumwambia bana, mimi nisharizika na nipo tayari kabisa kurejeana na wewe. Sehemu ya nne inatuambia ataanza kutumia zawadi mbalimbali. Unajua pale anapokutumia zawadi, zawadi zina maana nyingi sana. Unaweza ukapokea zawadi moja ukaanza kujishangaa, hii zawadi amenitumia kwa sababu zipi? Huenda zawadi hizo mlikuwa mkipeana enzi za uhai wa mapenzi yenu, na huenda zawadi hizo zilikuwa ukizitoa wewe kwake enzi za upendo wenu, lakini kwa sasa hivi kwa sababu mlitengana, atajaribu kukupatia zawadi mbalimbali za kuweza kurudisha hisia zako na kuweza kuipokea zawadi hile kwake. Yeye atakuwa akipata matumaini makubwa kwamba huyu mtu tayari ameshaanza kuingia kwenye line. Lakini kama utaikataa zawadi ile, basi utakuwa umemvunja moyo kinoma noma. Lakini pale utakapoipokea zawadi yake, ndo kwanza atakuwa na tumaini jipya kwamba mtu huyu bado ananifikiria, au kupitia zawadi ile ambayo nimempatia inaweza kawa ni kumbukumbu nzuri, akawa anaendelea kunikumbuka na kunifikiria. Huenda akakupatia tu zawadi simple ambayo ni ya saa, ukiivaa mkononi, basi kila ukiangalia saa unakumbuka hii saa nimenunuliwa na ex wangu, na moja kwa moja basi unaweza kupata maswali ya kujiuliza, na unaweza ukawa kwa muda ukawa unamfikiria ama kumwaza na kujua ni jinsi gani ninaweza kufanya niweze kurejeana na ex wangu huyu hapa ambaye nilitengana naye. Twende katika ishara nyingine ya sehemu ya tano tuweze kujua zaidi ni kitu gani au ni ishara gani ambazo unaweza kuziona kwa huyo ex wako, ili ujue kabisa ex ametamani penzi lako, ex ametamani tena maisha yako, ex anahitaji kurejeana na wewe. Kwa hiyo katika sehemu ya tano tunaenda kupata jibu tena ili tuweze kukaa sawa na kujiweka vizuri na kujua kabisa ni jinsi gani ambavyo huyu mtu anapambana kuweza kurejesha penzi lake. Sehemu ya tano inasema ataanza kuwa mwema katika maisha yako. Kuwa mwema, kuna namna nyingi sana za huyu mtu kuweza kuwa mwema kwako. Kuwa mwema sio lazima labda aje nyumbani akufanyie chochote, anaweza hata akawa anakupigia tu simu, jamani, vipi za saizi, salama, bado uko kazini? Hivi umetakuwa umekula kweli wewe jamani? Mbona naona kama vile utakuwa unajitesa sana kula bana, usifanye hivyo, usiwe hivyo. Haya yote ni maisha tu, ni mapito na nini na nini. Mwisho wa siku ataweza akawa anajifanya mwema sana kwa ajili yako, au anaweza akapita maeneo yale ambayo unapendelea.
Kula au unapendelea kuwepo, akakufanyia kitu ambacho surprise ambacho hata hujaweza kukifahamu ama kukielewa vizuri. Anaweza akakuagizia chakula, anaweza akakufanyia jambo ambalo wewe mwenyewe unajua kabisa huyu mtu ameanza kujirejesha kwangu na ameanza kuwa mwema kwa mara nyingine tena. Naamini katika makala yako nzuri kabisa hii hapa leo kuna jambo kubwa sana utakuwa umejifunza, na nitakuwa nimekukumbusha mengi sana ambaye anayafanya, au nitakuwa nimekueleza ishara nyingi sana ambazo ex wako anazifanya kwa sasa. Basi ujue kabisa kama zinafanania na hizi ambazo nimekueleza hapa, jua kabisa wazi kwa ex wako huyu hapo tayari kabisa anafanya harakati za kuweza kurejeana na wewe. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kwa kipindi chote katika makala yako pendwa kabisa hii hapa. Nikuombe tu kwa wewe ambaye ndio umeifungua video hii kwa bahati mbaya, huwa makala kama hizi zinapatikana nyingi sana na zinatokea mara nyingi sana. Pia tamthilia tofauti tofauti huwa zinapatikana katika chaneli yako pendwa kabisa hii hapa ya KBTV. Karibu sana na uweze kubonyeza subscribe na alama ya kengele. Hapo tayari utakuwa mwanafamilia kabisa wa chaneli yako au makala zako pendwa kabisa hizi hapa ambazo zinakujia katika chaneli yako pendwa kabisa ya KBTV. Mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Nikwambie tu mpaka katika video ijayo, kwa heri.